Huwaga nachoka kabisa nikicheki jinsi Yes.
Afu baby. Sasa nataka nikuambie.
Kitu gani?
Kuna mtu ananisumbua.
Nani tena?
Kienda sokoni ananifuatilia. Jana nimeenda dukani pale kwa Juma. Kanifuatilia, nikakosa unga pale kwa Juma, nikaenda hadi kwa Mangi. Bado ananifuatilia, mimi ananisumbua sana.
Ashawahi kukutongoza?
Hello? Ndio nakusikia. Ya, kazi yako nimefanya tayari. Ya, na taarifa zao ninazo. Ndio, na wahusika baadhi tayari nawafahamu. So nipe muda, nafikiri ndani ya wiki moja nitakuwa nimemaliza kazi yako. Ya. Ya, ila kwa hali ilivyo mtaani na watumiaji ni wengi sasa hivi. Ya, ni wengi, vijana wengi wanatumia, kwa hiyo nafikiri ndani ya wiki moja nitakuwa nimekamilisha taarifa rasmi. Okay, sawa. Mimi nitakuwa makini, haina shida.
Mi alinisimisha siku moja ningemsikiliza, yaani ananishikilia ananitaka kabisa.
Kwani nani huyo?
Baby, ni Hasra.
He? Hasla?
Yes.
Sasa Hasla mimi ni jamaa yangu, afu nishamwambia kila kitu kuhusiana na wewe, afu kwa nini tunakuwa tunazungukana kiasi yote hiyo?
Mimi ndo hivyo.
Ilikuwa lini?
Mimi siku nyingi tu sema nilikuwa nishapanga kukuambia.
Vitu kama hivi unaniambia mapema, mimi najua namna gani nifanye. Unajua dawa ya mwanaume ni mwanaume. Usilie, nisikilize. Wewe unanipenda mimi?
Yes.
Na una uhakika wa kuwa na mimi? Basi tulia na mimi. Achana na hivyo viswaswadu vya pembeni. Mimi nakuahidi kabisa tutafunga ndoa na tutaishi vizuri. Tabasamu basi. Hasla. Hasla. Afadhali nimekuona. Lisa unamfahamu umfahamu?
Namfahamu, kwani vipi blaza?
Yaani wewe ni wa kunizunguka mimi na kwenda kumtongoza Lisa hali ya kuwa nishakwambia kila kitu.
Blaza Sikia, sikiliza blaza. Una uhakika?
Na uhakika yule mtoto hawezi kunidanganya hata kitu hata kimoja. Namuamini 100%.
Haiwezi kuwa kweli. Haiwezi. Jaribu, sikia blaza, jaribu ukae naye, ongee naye, huenda atakwambia.
Hawezi kuniongopea, namjua A to Z yule mtoto.
Mimi siwezi kufanyia hivyo, nasema mimi siwezi kufanya.
Nishasema.
Wewe
nisikilize.
Wamunyonga faster basi.
Siwaze janja mwanangu,
Babu nyonga kubwa basi. Au sio?
Sikia kubwa bwana.
Kweli mwanangu.
Anza kubwa hiyo.
Hiyo vitu vya Dodoma hivyo babu.
Kweli mwanangu, kweli. Kweli kuishi nayo mwanangu. Mwanangu hii inaonekana Arusha hii kabisa.
Yenyewe mwanangu.
Ah.
Chenyewe mwanangu hicho.
Ah, mwanangu hii.
Sio poa.
Mwanangu sio poa. Oh, Muni. Hii mwanangu ni kali. Hatari mwanangu.
Kapiga sasa
Hiyo babu hakika.
Ah, ni mwanangu hii vitu sijawahi kulaga vya hivi unajua. Hii mwanangu ni noma. Ni hatari.
Nisikilize basi, unanisikia vizuri? Yule mtoto nishajitambulisha kwao na mahali nishatoa.
Sikia blaza, shamba, wewe cha kufanya kaa na Lisa, alafu zungumza naye, atakwambia kila kitu. Siwezi kufanya hivyo.
Hasla, kwa huo ujinga unaoendelea kwa ule mtoto, aisee, takufanyia kitu mbaya.
Vipi shehe?
Safi shemu, kwema?
Kwema, habari za siku?
Sawa, nzuri shemeji yangu, niambie.
Bwana safi, kwema lakini.
Kwema kabisa, sijui nyie huko nyumbani kwenu.
Da, si huko kwema lakini si kwema sana kivile.
Kivipi yani shemeji?
Da, si shehe mimi bana kutoka kazini. Nifika nyumbani, lakini hali nilikuta nyumbani kidogo kwa imenishtua.
Kivipi?
Bwana nimekuta baadhi ya vitu hamna, nguo za mke wangu hamna, yeye mwenyewe hayupo. Nikajaribu kuuliza majirani wako karibu pale, wakasema kwamba wamemwona anatoka. Sasa nikafikiri labda pengine atakuwa amekuja kwako.
Muda sio rafiki hapo.
Haina noma. Haina noma kweli. Ah, yale.
Babu uhakika hiyo.
Oa mwanangu, hiki kitu mwanangu hiki.
Tembezee mechi mwanangu.
Babu makini upo.
Yaani hiki kitu cha mbele. Kitu cha mbele cha kina Rick Ross, mimi naona kama vile namuona Michael Jackson hapa. Da, dadeki. Oa mwanangu. Ah. Kweli mwanangu, kweli mwanangu, hii ni yenyewe hii.
Mwanangu.
Oa. Oa muni. Oa. Nigee mwanangu hiyo. Nigee muni, nigee mwanangu. Nigee nisikilizie hiyo mwanangu.
Wamegei. Oa.
Oa nigongeshee mwanangu, nigongeshee. Alafu mwanangu ishi na hii hapa. Unajua.
Hiyo babu hakika.
Ai, mwanangu hii. Hii mwanangu ya Sauzi. Wavuta kiustaarabu. Si unajua hata sigara ndivyo zimevyoandikwa kwenye pakti.
Babu siogope.
Hapana shemeji yangu, sijamuona, maana toka siku ile tumeachana sijaonana naye tena. Kwani vipi?
Yaani shehe nasikia. Mimi asubuhi tumeagana vizuri, nilikuwa naenda kazini. Yaani hapakuwa na ugomvi wala tatizo lolote lile. Lakini baada ya kurudi pale nyumbani basi nikawa nimekuta mazingira kama hayo. Sasa nikawa nimeshindwa kuelewa. Unaona?
Da, au ndani ya hizi siku mbili tatu za nyuma labda kuna mzozo umetokea baina yenu?
Sema hapana. Hapana shehe.
Da, vipi umejaribu labda kuulizia nyumbani?
Nyumbani sijaulizia. Nikaona kwamba ni vyema nianze kwanza kwako kwa vile ni rafiki yake wa karibu. Nikasema labda pengine atakuwa amekuja kwako.
Da, hapana. Vipi kuhusu simu umejaribu kumpigia?
Shem, simu nimpigia, lakini pamoja na kumpigia haipatikani.
Da, atakuwa ameenda wapi sasa huyu? Hebu ngoja nitajaribu kuulizia huko hata kwa marafiki zake wengine, labda nijue atakuwa amefika huko.
Sio sidhani. Kuna marafiki wengine? Kwamba alikuwa na marafiki wengine Shem?
Da, Shem, yule mtoto wa kike atakuwa na marafiki wengine labda.
Sijui, lakini labda basi fanya kitu kimoja. Kama utakuwa umemuona basi jaribu kumizamiza basi arudi nyumbani.
Sawa shemeji, usijali, mimi nikimuona tu kama na mimi nitajaribu kumpigia simu, akipatikana nikiongea naye, nitaambia tu arudi nyumbani, haina shida.
Basi sawa Shem.
Haya, sawa shemeji yangu, haina shida.
Haya basi siku njema.
Tutawasiliana.
Haya, haina shida Shem.
Haya.
Haya.